Duniani wanaadhimisha sikukuu ya Ei -Ul-Adha ambapo huwa wanachinja na kugawa nyama hiyo kwa vipimo vya karibu sawa. Mtazamaji, humu nchini, kinyume na hali ilivyokuwa mwaka uliopita ambapo serikali ilipiga marufuku kujumuika kwa watu ili kuzuia msambao wa korona, mwaka huu Waislamu wameonekana kusherehekea kwa pamoja, ingawa kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali, mtazamaji, kupitia kwa Wizara ya Afya. Hebu sasa tuzungumze naye Ibrahim Karanja ambaye anatutaarifu kutoka kaunti ya Nakuru jinsi ndugu zangu Waislamu wanasherehekea sikukuu hii. Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe ni yapi yanaendelea katika kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba Ibrahim Karanja tutakuwa tunazungumza naye muda si mrefu, lakini kwa sasa naomba tupate Hamza Yusuf ambaye anafuatilia sherehe hizi za Ei -Ul-Adha kutoka kaunti ya Garissa.
Minal aizin minal faizin, kullu am wa antum bikhair. Bila shaka ndio salamu itakayotawala anga kwa siku tatu zijazo, salamu za heri njema, siku ya kusameheana, siku ya kukumbukana, siku ya kukumbatiana kwa jamii ya Waislamu, kwa sababu ya siku muhimu ambayo bila shaka inafanyika siku ya leo katika ulimwengu, siku ya Idul Adha ama Idul Hajj kama wengi wanavyotambua. Siku hii bila shaka, mtazamaji, ni siku muhimu kama nilivyosema katika kalenda ya jamii ya Waislamu, siku ambayo mji wa Madina katika taifa la Saudia unafanyika mambo mengi sana, mambo ambayo bila shaka ni ya kuhiji, ambapo ni mojawapo ya nguzo ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo tumeweza kuhusisha Sheikh Ali Abe ambaye ni msomi katika dini ya Kiislamu ambaye alitueleza umuhimu wa siku ya leo.
Ni idi kubwa ya Waislamu kuliko ile Idul Fitri ambaye tumepita wakati ya Ramadhani. Hizi masiku ambaye tuko ni siku muhimu sana katika Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa kitabu yake, alisema walfajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na siku zile za 10 ambayo iko kwa hii siku ya Dhulhijja, hii mwezi ambayo tuko ambayo inaitwa Dhulhijja, mwezi wa haji. Ilianzika kuanzia tarehe ya kwanza haji ambaye leo ni 10, ndio tulianza kufunga mpaka jana. Ilikuwa siku kubwa sana, inaitwa Yaumul Arafa, siku ambayo mahujaji walikuwa wakisimama Arafa. Hiyo siku naye ni muhimu sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga hiyo siku dhambi yake ile amepita na ile itayokuja, maka iliyopita na maka inayokuja, dhambi ile amefanya atasamehewa, kama sio dhambi ile kubwa kubwa ambayo inataka tauba kubwa inahitaji. Tunashukuru serikali yetu ya Kenya kwa vile imetukumbuka kwa furaha hii kubwa sana leo ambayo tuko nayo. Pia serikali imefanya likizo leo, hakuna kazi ya serikali, maofisi zote za serikali, zote za serikali tumepewa pia holiday. Kwa hivyo hiyo ni furaha na pongezi sana kwa president wetu ambaye sasa ako President Uhuru. Tunashukuru sana. Siku zile za mbele tulikuwa tukipewa tu Idul Fitri, lakini Idul Adha hatukuwa tunapewa holidays.
Huyo amekuwa ni msomi Sheikh Ali Ame akitueleza tu umuhimu wa siku ya leo. Mtazamaji, kumbuka katika kaunti ya Garissa pia pamekuwa na sherehe tofauti, japo wengi walikuwa wakiswali katika msikiti iliyo karibu, lakini muhimu zaidi ni katika uwanja huu, uwanja wa General Mahamud. Maelfu ya watu walijumuika hapa siku ya leo kueleza ama kuonyesha umuhimu wa siku ya Idul Adha. Na bila shaka usalama umeimarishwa vilivyo. Maafisa wa usalama wamekuwa katika sehemu hii wakilinda wakati huo wote mpaka sherehe ilipokuwa ikiisha katika sehemu hii, japo sehemu hii hapajashuhudiwa mambo ya mashambulizi kwa miaka kama miwili hivi, na hilo bila shaka halikuwa tishio kubwa kwa siku ya leo. Muhimu zaidi ni wananchi kujumuika katika sehemu hii na kufanya ibada kwa amani. Wacha tuhusishe wawili watatu ambao bila shaka watatueleza. Hebu labda kama unaweza karibia ndugu, tueleze maoni yako siku ya leo unaionaje?
Leo ni siku ya furaha. Leo siku ya furaha tele. Tunasherehekea kabisa hapa Garissa na hatuna shaka. Watu wamekuja kwa wingi, wametoka watu mbalimbali kutoka sehemu zozote za Garissa. Alhamdulillah, leo ni siku ya Eid al-Adha, leo tumesherehekea mzuri sana.
Yeah.
Na labda siku ya leo wewe umechinja ama bado?
Leo alhamdulillah leo tumechinja mbuzi mingi sana, hata si moja, kwa vile tuko na majirani mingi na watu tofauti ambaye ni maskini sana kutoka Garissa. Alhamdulillah leo tumechinja mbuzi kubwa sana.
Asante sana. Na bila shaka mtazamaji, kumbuka ni siku ya kuwapatia wale ambao hawajiwezi, wale ambao mara nyingi utapata kwamba hawana ile uwezo wa kuchinja mbuzi. Ndio siku bila shaka inaaminika kwamba watashiba siku ya leo. Labda maoni yako kuhusu siku ya leo?
Leo ni furaha siku.